Wanawake wenzangu, yule mwanamke mwenzetu namba 1 Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kwenye maelekezo yake na msisitizo wake, hatamani hata mama mmoja apoteze kichanga chake. Si tunajua uchungu wa mwana ujua nani? Aujua mama, si ndio? Kwa hizi huduma mama anaendelea kuziboresha ili kila mwanamke anayepata ujauzito anapokuja kwenye hospitali zetu za serikali, basi tuhakikishe kwamba tunampatia huduma njema ili basi anapotoka aondoke akiwa salama yeye mwenyewe, lakini pia na mtoto wake. Sawa jamani, eh? Naomba kuwatia moyo kuwa na mtoto mwenye chini uzito wala sio jambo, sio changamoto kubwa. Tunachoomba ni afya njema. Sawa eh? Najua hawa kesho na kesho kutwa hawa ndio madaktari. Hapo inawezekana umepakata Mheshimiwa Rais, inawezekana umepakata Mheshimiwa mkuu wa wilaya, umepakata Mheshimiwa daktari, umepakata meya, kila mmoja kapakata nani rehema mbalimbali hapo. Sawa ndugu zangu? Akiwa mdogo hivyo huwezi kujua, si ndio? Kwani mamangu mimi akati amenizaa alijua? Na huenda alinizaa njiti alijua? Hakuweza kujua, si ndio eh? Kwa hiyo ni safari ya matumaini, niwatie moyo wanawake wenzangu. Tuendelee kumwombea Mama Samia Suluhu Hassan afya njema ili basi aendelee kutuletea huduma mbalimbali, hasa sisi akina mama tuendelee kufaidi. Nawashukuru sana.
Iliyopo, karibu sana. Jamani, miti imepandwa, naomba makofi. Tukuahidi tutaendelea kuutunza. Kila ukija unakuta hayo maua hayatakauka jamani, tutayatunza mno mheshimiwa.
Lakini umesema hapana, afya kwanza. Na kama unavyofahamu Mheshimiwa, hapa hospitali kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, uwekezaji mkubwa umefanyika. Mwaka jana tumepewa bilioni 4.9, tayari tumeshanunua mashine mpya ya CT scan, tumefanya maukarabati, na utakuja siku nyingine utaweza kuona hapo emergency medicine palivyo pazuri, ni kama Ulaya, ni full AC. Humo ndani ukiingia kila kitu kinapatikana mle, kuanzia kuandikishwa, kulipa, maabara, duka la dawa na huduma zingine zote, na hata upasuaji. Ukishaingia hapo, kuna upande wa pili tu kuna chumba cha upasuaji. Kwa hiyo zote unazipata katika chumba hicho, ni kama ka hospitali kingine ndani ya hospitali. Mheshimiwa, sisi pia tunafanya miradi yetu. Katika mradi mmoja mkubwa ambao tunaotarajia kuzindua hivi karibuni utakuwa mradi wa kusafisha damu kwa wale wenye magonjwa ya figo. Tuna jumla ya mashine 10 ambazo tumenunua kwa kutumia fedha za ndani, fedha za makusanyo. Hii inamaanisha Mheshimiwa kwamba wateja wanaokuja hapa, fedha wanayoilipa ni kwa ajili ya maendeleo ya serikali, ni kwa ajili ya maendeleo ya afya. Kilio chetu kikubwa, umeona hapa tunajitahidi kutoa huduma za afya zilizo bora, dawa tunazo za kutosha, vifaa tiba vipo. Sasa eneo hili Mheshimiwa, hospitali imejengwa miaka 51 iliyopita. Ilipokuwa inajengwa watu walikuwa ni wachache, labda 200,000 au 300,000. Leo hii Mheshimiwa, tunahudumia takriban watu milioni 2. Kwa hiyo eneo tulilonalo halitoshi tena. Kwa hiyo ni kilio chetu, tutakuja rasmi ofisini kwako kukuletea kilio hiki, tuongezewe maeneo ambayo yako mipakani kwetu ambayo yana uwezekano wa sisi kupatiwa kwa ajili ya kuboresha hii huduma hizi za afya. Kwa sababu Mheshimiwa, sisi tuna madaktari hapa huku tano tumeandika 24, lakini waliohamia hivi karibuni waliomaliza shule tuna madaktari bingwa 28. Sasa tunataka tuongeze, tuanze kutoa huduma bingwa za mikojo, urology, anamaliza mwezi wa 3 tu. Kwa hiyo Mheshimiwa, eneo hili halitatosha kutoa huduma.
Temeke oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote ndugu zangu, kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi kwa rehema ambazo ameendelea kutujalia, lakini pia tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kutusaidia na kutuongoza vyema sisi wa Tanzania na hasa uwekezaji mkubwa kwenye sekta yetu ya afya. Lakini niwashukuru sana viongozi wenzangu wa Temeke.
Niwashukuru sana kamati ya ulinzi na usalama, niwashukuru sana kaka yangu Tinika, meya wetu wa Temeke, lakini kushukuru sana diwani wa kata hii, mheshimiwa diwani wa kata hii ya Temeke, na waheshimiwa madiwani wote ambao mpo hapa na viti maalum. Lakini kabisa kwa moyo wa dhati niwashukuru sana wataalamu, ukiongozwa na wewe mwenyewe mkurugenzi wa hospitali, lakini na wataalamu wote wa afya ambao wakati wote usiku na mchana, wakati mwingine mnaacha hata vitu vyenu vingine, mnashughulika na afya za Watanzania. Hilo kwa kweli kwa dhati kabisa niwapongeze sana na niwashukuru sana kwa idadi ya watu ambao wamesema hapa mkurugenzi, mnaohudumia zaidi ya watu milioni 2 kwa mwaka au kwa mwezi, si idadi ndogo. Lakini niwashukuru sana wananchi wa Temeke kwa mapokezi mazuri ambayo mmenipa toka nimefika wilayani Temeke. Nami nawaahidi ndugu zangu wananchi wenzangu wa Temeke, mimi nitawapa ushirikiano wa kutosha. Mimi ni mwananchi mwenzenu wa Temeke, kwangu ni kwenu. Niwakaribishe sana, niwakaribishe sana tuweze kupanga mambo yetu ya Temeke, tuweze kutatua changamoto zetu ya Temeke, ili basi Temeke iwe center of excellence kwenye mambo mengi mbalimbali. Nikushukuru sana mkurugenzi kwa hatua kubwa ambayo ameipiga kwa kweli. Na mimi nakumbuka miaka ya 2000 niliwahi kufika hapa hospitali ya Temeke kwa kuna ndugu yangu amelazwa. Kwa kweli naona jitihada kubwa ambayo mnaifanya madaktari. Tutakapoanza ndugu zangu, najua sisi wilaya ya Temeke tutakuwa wilaya ya mfano. Tukichangiana ndugu zangu, tukana na mfuko wetu na fedha, utakapoumwa basi wewe hautakuwa na mawazo ya kuchukua mtaji wako uende kutibiwa. Utachukua kadi yako utakuja kwenye matibabu. Na mimi niwahakikishie ndugu zangu, serikali tunaendelea kufanya uwekezaji mkubwa kwenye afya. Na sisi kwa ujumla serikali tunasema kwamba tunataka Tanzania iwe center au hub ya matibabu.